Moyo wa shukrani, tukisema moyo wa shukrani tunamaanisha nini? Maana unaweza kusema tu yule ana moyo kweli wa shukrani, liwe zuri liwe baya, lakini anashukuru tu. Na ndio maana tumeambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini moyo wa shukrani ni ile hali ya ndani kabisa. Unajua kuna ya nje na ya ndani, eh? Si unajua eh? Kuna ya nje mtu anaweza akakunafikishia tu kwamba anakushukuru, anakusifia, anakubariki, lakini anaongea nje. Lakini upo ule moyo kabisa wa shukrani, ule wa ndani kabisa ambao ni anakuthamini, anakukubali, si ndio? Si ndio? Anakuthamini na anakukubali kupita na wewe katika zuri, katika baya, katika maisha haya tunayofanya nini? Katika haya maisha tunayoishi. Mimi binafsi naweza kujisifia hilo. Huo moyo mimi ninao. Na ninao kwa sababu kwanza nimejifunza katika malezi ya marehemu mama yangu. Mama yangu alikuwa na moyo wa shukrani sana. Japo alikuwa ni mama mmoja mkali, sijawahi kuona chini ya jua hili. Lakini mama yangu hata akikugombeza hapa, hata akikutandika sasa hivi, ana hasira kama zote. Lakini baada ya muda mfupi mama yangu atakuchukua, atatoka na wewe outing, atakuuliza unataka kula nini, unataka kunywa nini. Wewe umemweka moyoni, yeye hata moja hana. Yaani hiyo wewe shauri yako. Uongo Mayala? Uongo kakangu kule nyuma umekaa sana na mamangu. Alikuwa na upendo ambao sijawahi kuona. Kwa hiyo mimi nimejifunza vitu vingi sana kusema ule ukweli kutoka kwa mamangu. Nimechukua yale mazuri natembea nayo, lakini yale mabaya nimeyaweka. Unajua kila mtu ana uzuri wake na ana ubaya wake. Lakini cha msingi chukua mazuri, tembea nayo, achana na nini? Achana na mabaya. Hapa nazungumzia moyo wa shukrani. Hakuna namna unaweza ukafanikiwa chini ya jua hili bila kuwa na moyo wa shukrani. Mimi nimefanikiwa hivi na mzee wa Neema kwa sababu ya moyo wa shukrani. Mimi ninaweza nikakaa katikati ya waongo, katikati ya wanafiki, katikati ya wenye chuki, katikati ya watu wanaonitafuna, na nisikuonyeshe. Na utajua sijui, lakini najua, lakini sikuonyeshi. Alo? Hakuna namna unaweza kuwa huru ukawa na furaha na amani kama hautakuwa na moyo wa shukrani. Ni mengi tunayapitia katika dunia hii tunayoishi, tutaendelea kuyapitia, hakuna namna tutayakwepa, lakini hata aliyekuumiza we mshukuru. Watu wengi tumezoea kushukuru kwa mazuri tu, hata mabaya pia shukuru, kwa sababu tunaishi katika dunia hii kwa kuumizana, kwa kuoneana wivu, kwa vijiba vya roho. Na ndio walimwengu tuliopo hapa sasa hivi, tuko hivyo. Hakuna namna unaweza kuwa kiongozi, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa mtumishi sijui wa serikali, unaweza kuwa mchungaji, yani namna uongozi wa aina yoyote ile, bila kupitishwa kwenye magumu. Hata darasani si tunasoma, lakini mwisho wa siku tunafanya nini? Tunafanya mtihani. Wewe unataka kuwa bishop wa huduma yoyote ile, sawa, Lakini unataka tu vizuri vizuri, vibaya hutaki. Changamoto kuzipitia hautaki na hauko tayari. Hamna kitu kama hicho tena. Unapokuwa kiongozi wa dini, wewe ndio unakanyagwa, unakanyagwa tena unakanyaga kweli kweli. Sasa je, utakimbia ile huduma? Utawaacha wale kondoo? Nasema hivi, katika mafanikio hakuna kamseleleko. Hakuna kamseleleko. Natamani leo kila mmoja atakayetoka mahali hapa, ondoka na hili neno la na moyo wa shukrani. Ninajua hapa kila mmoja, yani hapa tusidanganyane, kila mmoja hapa ana mtu wake amemweka hapa. Na kuna wengine wameweka hapa wazazi wao, kuna wengine wameweka hapa wafanyakazi wenzao, kuna wengine wameweka hapa viongozi wao, kuna mwingine amemweka hapa mke wake, kuna mwingine amemweka hapa mume wake, kuna mwingine amemweka hapa mtoto wake, kuna mwingine amemweka hapa rafiki yake. We tua huo mzigo. Mshukuru kwa lolote lile alilokuumiza, utabaki salama sana. Kwa sababu ukisema uishi nalo, utembee nalo. Kuna watu wanasemaga nasubiri kwenda mbinguni. Mbingu iko hapa hapa. Mema na mabaya utayavuna hapa hapa. Sasa wewe chagua, unataka mema au unataka mabaya. Kwa nini nasema kila kitu malizia hapa hapa duniani? Si tunasaligi Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako, mapenzi yako mbinguni kama. Unaelewa nini hapo anaposema mbinguni kama duniani? Mbingu iko hapa hapa, dunia iko hapa. Yaani wewe ukishalala umelala. Na huku nyuma kama umeondoka na machukichuki yako, kwanza utaacha hadithi mbaya, na hiyo hadithi mbaya haitakaa ifutike milele na milele. Amina. Kila kizazi chako kitakachokuwa kinakuja kutoka huko nyuma kinakutana na historia yako. Baba yangu alikuwa hivi, bibi yangu alikuwa, kwa sababu kunaenda kuna baba, kuna bibi, kuna nini, kuna nini, kuna vitukuu, kuna vilembo, kuna vinini, wote watabaki na historia yako. Sasa uko tayari kuondoka na historia mbaya? Alo? Uko tayari kuondoka na historia mbaya? Unataka kuondoka na historia nini? Ya shukrani. Jamani, yule Dr. Elizabeth mwacheni tu apumzike. Alikuwa A, B, C, D. Lakini sio A kwa kweli. Unajua kuna watu wengine hapo wakishafariki, kuna watu wanafanya na sherehe, wanakwenda na baa, wanakesha mpaka asubuhi, wanafurahia, hawana zuri la kukuambia zaidi ya baya, na hilo baya litabaki milele na milele. We unataka nini? Unataka kuondoka na hadithi ipi? Hichi kitu alikizungumza marehemu Mwinyi, alisema mimi sitaki kuondoka na hadithi mbaya, nataka niondoke na hadithi nzuri. I myself nataka niondoke na hadithi nzuri. Wewe je? Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Yaani hata kama mimi umeniweka hapa, we ni shukuru tu, kwa sababu kuna wakati mwingine inabidi nifanye vile ili wewe uweze kutoboza. Iko hivyo. Na hakuna mtu yoyote atakayeweza kukusaidia katika hili ambalo unalipitia gumu la kuto kumwachilia mtu, kuto kumsamehe mtu. Haipo na haitakaiwepo. Nitolee mfano, nilikuwa nazungumza na Bishop pale nje, tumezungumza mengi sana. Akaniambia, dokta, yani haya maneno unayoyazungumza yani ni kama unaniponya mimi, yani namponya yeye, kwa sababu nimepita pagumu mno na nilikuwa sijui. Nikamwambia, na nile nilikuwa nasema nikionana na Dr. Elizabeth anaweza akaniponya haya majeraha niliyokuwa nayo. Nikamwambia hata ungekutana na mimi nisingekuponya, bali wa kujiponya ni wewe mwenyewe. Ningezungumza na inawezekana ungeweza kuniambia ukanisikiliza, lakini likapitia sikio hili likatokea sikio la pili. Mwenye maamuzi ya kuamua kuachilia kile anachokipitia au gumu lolote, sio mimi bali ni wewe mwenyewe. Mimi nitakuzungumzisha tu, lakini mwenye maamuzi anakuwa nani? Wewe mwenyewe. Akanambia, dokta, umenifungua pakubwa mno na umeniponya kabisa. Nikamwambia ni kweli, inawezekana wakati ule ulitakiwa uje unione, lakini ilikuwa sio wakati sahihi. Wakati sahihi ni leo, wakati umeshajiponya mwenyewe. Halo, si ndio chumvi ya ulimwengu? Kwa sababu anasema akakaa akaona inakuwaje, anasema lakini leo ulivyozungumza ndio nimepona kabisa, japo niliweza kujiponya mwenyewe. Nikamtolea mfano, kuna moto unawaka pale. Nikamwambia sasa huku kuna simba ametokea, tunatakiwa tukimbie ili huyu adui asije akatumaliza. Na katika kukimbia tumekutana na moto huu hapa. Ili niweze kuokoka huu moto, ni kwamba nani anatakiwa auruke? Nani auvuke? Si ni yeye? Au ni mimi unataka ndio nikubebe mgongoni alafu mimi niungue, wewe ndio nikupitishe uvuke, lakini mimi niungue? Akasema la hasha. Kwa hiyo hali kadhalika na wewe, kuna wakati unapopitia kwenye maumivu, kwenye magumu, kwenye hilo gumu, hakikisha unalivuka wewe mwenyewe. Halo, tunaelewana ndugu zangu? Nimesema hakuna mafanikio yanayoweza kuja kwa nini? Kimseleleko. Hakuna. Yaani popote pale unapopaona hapa hapawezekaniki, sio pakupakimbia. Tatua ile changamoto, kabiliana nayo mpaka ushinde. Ukishaishinda ukavuka, hiyo ndo salama yako na ndiyo pona yako. Lakini watu wengi tumekuwa tunataka kuwatupia watu mizigo ya kwetu. Ujinga, upumbavu, upuuzi ufanye mwenyewe. Lakini unataka eti mimi nije nikusaidie kutoka kwenye kile ambacho amekifanya cha kipumbavu cha kijinga, wakati wewe ndo unatakiwa uamue wewe kwanza kama wewe. Alafu kisha kivuka kile, ukija kwangu mimi nitakushauri zaidi kwamba ulichokifanya ndio kilikuwa matokeo ya haya uliyokutana nayo, na wakukuvusha ulitakiwa uvuke wewe mwenyewe. Umenitukana mwenyewe, umenikasirikia mwenyewe, umeniibia mwenyewe, njoo wewe mwenyewe niombe msamaha. Nani aje akuombe msamaha? Hayupo, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuwe na mioyo ya shukrani, liwe baya liwe zuri, kuwa na moyo wa shukrani. Mke wako ni kichomi kabisa, mume wako ni kichomi kabisa, mtoto wako ni kichomi kabisa, mchungaji wako ni kichomi kabisa, bosi wako ni kichomi kabisa, rafiki yako ni kichomi kabisa. Mungu ameruhusu awe hivyo. Mungu ameruhusu kabisa awe hivyo, ili kesho na kesho kutwa uje uwe mwalimu mzuri wa kuweza kuwafundisha wengine na kuwatoa wengine katika yale ambayo umeyapitia, ili na yeye aweze kupona. Na wa kumponya wakati mwingine ni wewe ambao ulipitia pagumu. Halo, tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo chochote unachokiona kimekuja kwako, tambua Mungu amekiruhusu. Usiseme namwachia Mungu. No, Mungu amekiruhusu afu anakuangalia. Kazungumza hapa hata nani, chumvi ya ulimwengu. Mungu amekiruhusu. Hakikisha lile jaribu linalokuja au gumu kwako, hakikisha Unalishinda. Usikubali likushinde, usikubali. Tutakutana na mengi sana hapa duniani, mengi sana. Yote hayo ni Mungu ameyaruhusu kwa ajili ya kututengeneza sisi tuwe viongozi wa baadaye imara katika ngazi yoyote. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu? Mmenielewa? Lakini kwa hiyo changamoto haifanywi nini? Haikimbiwi, ila tunakabiliana nayo. Halo? Halo? Mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Nimejikuta tunaguswa kuongea neno hili la moyo wa shukrani, kwa sababu watu wengi tunaferi hapo, tunakwama hapo, tunajikuta tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa shukrani. Ukiwa na moyo wa shukrani, hiyo ndiyo siri ya mafanikio, imejificha hapo. Shukuru kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.